Mstari wa kwanza, basi mtu mmoja alikuwa awezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa awezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye awezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa hao. 5. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Tunaruka tunaenda mstari wa 38, twende verse 38. Basi Yesu ali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Funga Biblia yako mzuri. Nataka tukaangalie maandiko hapa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akapata habari. Yesu alikuwa na mkutano mahali fulani, na akapata habari ya kwamba kuna rafiki yake anaitwa Lazaro ambaye alikuwa ni mgonjwa. Martha na Mariamu wakatumana ujumbe. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa ni rafiki yao wa dada. Kuna dada alipanguza miguu ya Yesu na nywele zake na mafuta ya bei ghali. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akatumanwa. Maandiko inasema Yesu alikuwa rafiki za nyumba hii, Yesu alikuwa rafiki ya familia hii, lakini alipopata habari hizi akakawia siku mbili baadaye. Yesu akwenda mara hiyo. Naongea na mtu mchana wa leo, Yesu anakupenda. Yesu vile anakupenda, hawezi akakuacha ukaibika, hawezi akakuacha ukachekelewa. Hata kama atakawia, hata kama amekawia, bado atatokea. Maandiko inasema kwamba Yesu alipotumanwa akwenda mara hiyo, Yesu alikawia. Hawa wadada, Yesu alikuwa rafiki yao. Yesu, tumefundishwa asubuhi, Mungu alitupenda akatoa mwana wake wa pekee kwa sababu ya upendo. Naongea na moto siku ya leo, Yesu angali anakupenda licha ya majaribu, licha ya magonjwa yale yote unapitia, Mungu bado anakupenda. Yesu akaambiwa unayempenda ni mgonjwa. Yesu akakawia, akasema ya kwamba hiyo ugonjwa sio ya mauti, ni ugonjwa ambayo itampa Bwana utukufu. Naongea na mtu mchana wa leo, yale unayopitia leo sio mambo yatakuangamiza, haitakuweka chini. It is for the glory of God. Unayopitia leo, Bwana anataka ukatukuke, anataka watu wakuangalie, anataka watu wadharau, anataka watu wacheke wamalize. Baadaye Yesu atatokea. Yesu akatumanwa akwenda. Unaweza ukasema, mtu wa Mungu, sijui mambo haya vile alinipata, sijui mambo yaliharibika namna gani. Unaweza ukasema mchana wa leo, Pastor, yale ninapitia sijui yalinipata namna gani, lakini nimekuja nikuambie, mtu anayebeba maono Hawezi akafa. Actor wa movie hawezi akafa. Akifa kipindi itaisha. Naongea na mtu siku ya leo, wewe ni actor wa dunia hii, hakuna mahali unaenda, kile unapitia it is for the glory of God. Lazaro akawa mgonjwa, mambo yakaharibika, Yesu akakawia. Maandiko inasema alipofika Bethany baada ya siku kadhaa, akapata watu wanaomboleza, akapata matanga bado yanaendelea. Lazaro ako na siku 4 katika kaburi. Maandiko inasema Mariamu na Martha walipomuona wakamwambia Yesu, ungalikuwa hapa, najua mambo hayangekuwa hivi, najua Yesu ungenisikiliza, Yesu nilipoomba ungetokea, mambo haingeharibika. Lakini nimekuja nikuambie leo, Yesu alipotokea anga zikabadilika. Mchana wa leo, haijalishi yale unapitia, Yesu ako hapa mchana wa leo, maisha yako yatabadilika. Maandiko inasema Martha na Mary wakamwambia mpaka sasa. Yesu akauliza mumemweka wapi? Akaambiwa na yule mdada, mwalimu, saa hii ananuka, ako na siku 4 baba, saa hii ndugu yangu ananuka. Unasema pastor, hali yangu inanuka, pastor, maisha yameharibika, vile yamefika iwezi ikatengenezeka. Pastor, wewe omba umalize. Yesu akaambia Martha ya kwamba ndugu yako hata kama ananuka, ukiamini mkono wa Bwana, ukiamini utaona nguvu za Bwana. Naongea na mtu siku ya leo, kama utaamini tarehe ya leo, hautadharauliwa tena, utaona nguvu za Bwana. Haijalishi maisha yamekupeleka wapi, haijalishi nani aliyekuacha, hata kama watu wataondoka, there is first Samuel, there is second Samuel, there is first John, there is second John, there is first Peter, there is second Peter. Haijalishi waliokuacha, haijalishi waliotoroka, kitu kimoja ninajua wapendwa, ile hali niko nayo haitanimaliza, haijakuja kunimaliza. Kuna kitu Bwana anatengeneza, anataka onekane ndani ya hiyo hali. Yesu alipofika Bethani, dada za Lazaro wakamwambia ananuka. Yesu akamwambia yule dada, kama unaweza ukaamini leo utaona nguvu za Bwana. Naongea na mama na mzee na kijana, kama utaamini mchana wa leo hautatoka vile umeingia, hautatoka na magonjwa, hautatoka na kikungunya, hautatoka na homa, hautatoka na ulcers. Maandiko inasema Wafilisti unaowaona leo hautawaona tena. Farao unayemuona leo hautamuona tena. Unachopitia hakijakuja kukumaliza. You are not going to die. Kuna muujiza unatengenezwa. There is a testimony. Kuna ushuhuda unatengenezwa. Yesu akakawia, Yesu amekawia, hautakufa, hakuna mahali utaenda. Wacha bahari ichafuke. It is for the glory of God. Yesu akakaa. Yesu akutokea mara ile. Yesu alienda baadaye. Nampenda Yesu kwa sababu chochote anachofanya katika maisha ya mwanadamu, it is for his glory, ni kwa ajili ya utukufu wake. Naongea na mtu siku ya leo, licha ya mambo unayopitia, amini Bwana siku ya leo na utaona mkono wa Bwana. Haijalishi kilichokufa. Yesu akauliza, Lazaro mumemweka wapi? Wale dada zake wakaanza kubabaika. Naongea na mtu siku ya leo, hata unayebabaika katika confusion yako, kuchanganyikiwa kwako haiwezi katishia Mungu. Akisema atatenda muujiza, bado muujiza utatendeka. Naona Mungu akitokea Sara.
Mama ambaye ni mzee ako na miaka 90. Naona Sara akiwa na 90. Wazungu wanaitanga menopause, wanaitanga kuna anga ambazo katika kisayansi mwanamke akifika hawezi akazaa. Hapo hapo Mungu akaachilia Mama Sara, a woman of dignity, a woman of power, a woman of faith. Mungu akamwachilia akafika kiwango cha wanasayansi. Mama akazeeka, mama akapindana mgongo, lakini Mungu akamwambia bado muujiza upo, bado mambo yatatendeka. Mungu akatokea akamwambia unaweza kudate tena. Labda Sara akauliza, can I date somebody now? Na miaka niko nayo, can I date anybody? Na naongea na mtu siku ya leo, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Naona mama wa 90 years anaenda maternity ward. Naona mama anaenda maternity ward. Naona makamera yanamfuata. Naona makamera yakimfuata. Watu wa Citizen, watu wa K24, watu wa Nation TV. Mama wa 90 years ambaye amepita kiwango cha wanasayansi anaenda maternity ward, anasema kuna uchungu. Watu wanakuja kuangalia, BBC inakuja iangalie, wacha watu waangalie. Bwana atakusaidia. Hiyo hali haitakumaliza, hiyo shida haitakuua. It is for the glory of God.
Maandiko inasema, akasema Lazaro amewekwa wapi? Yesu anakupenda. God loves you too much. He cannot abandon you.
Hawezi akakutoroka, hawezi akakuacha. Naongea na wewe siku ya leo. Hawa wadada walifika kiwango wakaona Yesu amewatoroka. Yesu hajakutoroka, Yesu hajakupiga chenga. He is not a man he may lie, nor the son of man he may repent. Yeye ni mwaminifu, akisema atatenda, Yesu atatenda.
Akauliza, mumemweka wapi? Kaambiwa na yule dada ananuka. Akaonyeshwa mahali Yesu, mahali Lazaro amewekwa. Yesu alipoenda akasema, liondoeni lile jiwe. Hali wapendwa ilikuwa ni mbaya. Mtu ambaye amekufa siku 4 sio mtu wa kufungua kaburi lake tena. Lakini hali ambazo ndio hizo, Yesu akasema liondoe lile jiwe, na akamwita Lazaro, toka kwa kaburi.
Naongea na mtu siku ya leo, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Hali zako zinanuka, kiwango ambacho huko kinanuka, pesa zako, kazi yako inanuka. Yesu anakuita, Lazaro, chomoka nje.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. Haijalishi kilichokufa katika maisha yako, haijalishi kilichokufa katika anga zako. Unasema, pastor, nilikuwa na kazi na ikafa.
Pastor, nilikuwa na ndoa na ikafa, nilikuwa na pesa na zikafa. Naongea na wewe siku ya leo, ambacho kilichokufa kitafufuka. Katika Ezekiel 37 verse 1, Ezekiel akashuka katika mbonde ambalo limejaa mifupa mikavu, na Roho wa Bwana akamuuliza, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema, Bwana unajua. Naongea na mtu siku ya leo ambaye maisha yake yamebakia mifupa tu, unaweza ukaishi tena. Yapo matumaini. Nijapopita katikati ya maji mengi, yale maji haitanibeba. Nikipita katika moto, ule moto hautanichoma. I believe in the Lord. Hata katika uvuli wa mauti, I shall fear no evil, for the Lord is on my side.
Lazaro akawa ananuka. Hali yako ni mbaya siku ya leo. Maandiko inasema Yesu akatumanwa na akakawia. Alikuwa ni rafiki ya Yesu. Yule unayempenda ni mgonjwa. Huyu dada aliosha miguu ya Yesu na nywele zake na mafuta ya gharama ya juu, na kaita Yesu na kakawia. Naongea na wewe siku ya leo, umeita Yesu amekawia. There is a stubborn situation. Kuna anga hali zimekawia kwako, hizo hali ni za kumpatia Bwana utukufu. Naongea na wewe siku ya leo, wapendwa, vile uko leo, hiyo hali haitakumaliza. Bwana anatengeneza ushuhuda. Bwana anatengeneza ushuhuda. Unachopitia leo, tulikuwa kama wewe, Bwana akaandaa ushuhuda. Tuliona tutatoboa, unaona utatoboa, Bwana anakuandalia ushuhuda. God is preparing a testimony. Bwana anaandaa ushuhuda, anakuandalia ushuhuda. Hiyo ugonjwa sio ya mauti, hiyo hali haitakumaliza. Hicho kipindi unachopitia, dada yangu, ndugu yangu, hicho ni cha muda, hicho ni kipindi cha muda. Wapendwa, leo sina pesa, leo sina kazi, hicho ni kipindi cha muda. Yesu akitokea, matanga itaisha, kilio kitaisha. Kilio huja usiku, lakini furaha ni asubuhi. Naongea na mtu mchana wa leo, your laughter is on the way, your joy is coming.
Oh, hula baba bushanda. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh.
Unachopitia ni cha muda. Naongea na mtu siku ya leo, hata ibada hii unasema, Pastor, sijui vile nimejipata kwa hizi shida. Kazi yangu ilikuwa iko sawa, ndoa yangu ilikuwa iko sawa, nilipoingia Mombasa maisha yalikuwa yako sawa, sijui mambo yamenipata namna gani, lakini nimetumwa nikuambie Bwana anatengeneza ushuhuda. Hiyo hali sio ya kukuua. Kukosa pesa itakuua. Hautakufa my brother, hautakufa dada yangu leo. Hizo shida hazitakuua. Kuna kitu kinaandaliwa. Unaonekana mjane, unaonekana kama umeachwa, hauna marafiki leo. Yesu ni rafiki tosha. Yesu ni rafiki tosha. Yesu ana kigeugeu. Yesu ana hypocrisy. Zamba katika Jeremiah 32, 33 verse 3, niite nitakuitika na nitakuonesha mambo makuu ya ajabu. Wapendwa, siku ya leo There is a friend. Kuna rafiki moja anaitwa Yesu wa Nazareti. Hata kama atakawia, hata kama hali inanuka, atatokea, atatokea. Hata kama hali ni mbaya, watu wametoroka. Kuna Samueli wa kwanza, kuna Samueli wa pili, kuna barua ya kwanza ya Yohana, barua ya pili ya Yohana. Wacha watu watoroke, Bwana anaandaa muujiza.
Watu ambao wanaandaliwa muujiza, Mungu hakujangi kwa haraka. Kama wewe kuna kitu Mungu anatengeneza kwako cha ushuhuda, Mungu atakuja kwa haraka. Lazaro amekufa, Yesu akaitwa na akakawia. Umemuita na amekawia. Umeomba, umejitoa na amekawia. Endelea kuamini tu,
endelea kumngojea. Yesu alipofika Bethany akaambia Martha na Mariamu, kama mtaamini leo mtavuka ng'ambo ya pili. Kama mtaamini utaona nguvu za Bwana, maana Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Hali zinazokusumbua leo hazitakusumbua tena.
Hali ilikuwa ni mbaya, hali ya ile boma ikawa ni mbaya, hali ya ile familia ikawa ni mbaya, lakini Yesu akitokea anatengeneza.
Amen.
Yesu akitokea mambo inabadilika. Watu walikuwa na kazi na wana. Naongea na mtu aliyefiwa, kazi yako ilikufa, ushuhuda, matumaini yako yakakufa, na mpaka leo hakuna dalili za kitu chochote.
Yesu bado anashughulikia watu wengine. Wapendwa, Yesu bado hapa kwa hii kanisa tumeita Bwana na bado hajatokea. Wapendwa, there is a testimony here. Kuna muujiza unaandaliwa, kuna muujiza unaandaliwa. Yesu akiandaa muujiza hakujangi vile watu wanataka, hatakangi watu wajipige kifua, anangojea matanga yaishe, watu wakudharau na wakuchekelee, watu wakuachilie, waseme hapa hakuna kitu, waseme huyu msichana ameisha, waseme hii boma watu wameisha, waseme watu watakufa. Lakini mara hiyo Yesu anatokea. Aliyetokea kwa Sara akiwa na 90 years atatokea kwako leo. Aliyetokea kwa Sara atatokea kwako leo. Aliyetokea Bethany atatokea kwako. Chochote ambacho kimekufa kitafufuka leo. Biashara yako, familia yako, afya yako, pesa zako zitafufuka.
Nampenda Mungu sana, maana mpaka akuache watu wa dharau, akuache watu waende zao, ili akishakutengeneza hakuna mtu anaweza akajisifia na wewe.
Hakuna mtu anaweza akasema fulani mimi ndiye niliyemleta Mombasa. Watu wengine kama sisi, hakuna mtu alituingiza Mombasa, na bado tunakula tunakunywa. Naongea na wewe siku ya leo, watu wamekuacha. Kuna watu waliingia peke yao wakakaribishwa kwa manyumba, na baadaye tukafukuzwa, tukatoroshwa, hatukuwa na mahali pa kwenda kulala, baadaye hatukufa. Wapendwa, hizo hali hazikutumaliza. God was preparing a testimony.
Mimi nilipoingia hii Mombasa, nilikaa na watu wa kanisa, watu ambao tulikuwa tunaenda neno kwa Pastor Ng'ang'a, tunaruka, tunacheza, tunasema semeni Yesu ni Bwana, tunalia machozi. Siku moja walinigeuka wakanitoroa kwa nyumba, watu wa ndugu wa kanisa. Unajua afadhali ufanyiwe maovu na mtu wa dunia kuliko mtu wa kanisa. Wakanifukuza. Kumbe waliponifukuza ndipo walinipeana kwa mikono ya Mungu.
Kuna mahali unaweza ukakatalia ukakwama pale.
Kumbali watu wakutoe kwao, kumbali watu wakufukuze. Kama hawatakufukuza Bwana hataonekana. Kama hawatakukataa Bwana hataonekana.
Haleluya. Na utakuwa unatembea kwa sababu unakula vyako, hakuna mtu anaweza jipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe unaishi kwako, hata kama unalala kwa floor
na hiyo renti unalipa, hakuna shida. Dada yangu, ndugu yangu, wewe ngojea, Bwana anakuja. Hata kama hiyo nyumba haina kitanda, haina stima, haina TV, Bwana anaandaa muujiza. Hatukuzaliwa na stima, hatukuzaliwa na hiyo TV, hatukuzaliwa na hizi manguo. Kuna siku tulitamani na hatukuweza.
Kama uko Mombasa na hujawahi fukuzwa kwa nyumba, wewe shukuru Mungu sana. Watu wana roho mbaya. Kumbe wanapokufukuza wanakupeana katika mikono ya Bwana. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Najua Yesu alikuwa anahubiri peke yake, lakini alipokufa
akatuachia Roho akashuka. Saa hii tunaongea, mapepo haina chochote, shetani ako chini ya nyayo zetu, wachawi na waganga na mizimu na majini yote yako chini ya nyayo zetu.
Hallelujah. That is the gospel. Kama wangemuua Yesu hatungeokoka, hatungepata hizi nguvu. Naongea na wewe siku ya leo, chochote kinaendelea kwa maisha yako, chochote kimekufanyikia, ngojea. Kuwa Yesu akaambia Mariamu na Mary, kumkuwe na imani. Yani, if you can only believe, kama unaweza ukaamini, utaona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. You shall see the glory of God. Nikwambia ile siku nilitolewa kwa nyumba na kafukuzwa na mtu. Nilikodisha kanyumba kidogo, kanyumba ambayo ukiniambia wakuja kunitembelea, hiyo simu naiweka flight mode. Hiyo simu naiweka. Maana watu kule bara wanasikia, oh, unakaa Mombasa. Sasa wakitoka bara wanasema wananipigia simu. Sasa mtu akiniambia nakuja kesho, nafungua simu naiweka ndege, kandege pale. Flight mode. Sasa utanitoa wapi? Mwenyewe kitanda hakuna, meza hakuna. Tukajifundisha kukaa kama Waswahili, kuingiza miguu namna hii. Ilikuwa bado Allahu Akbar. Ilikuwa imebakia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini naye Mungu ni nani? Mungu sio mwanadamu. Naongea na wewe leo, hiyo hali haitakumaliza, hiyo hali haitakuua. Bwana anatengeneza ushuhuda.
Bwana anatengeneza ushuhuda. Tulikuwa kwa nyumba na sahani moja, sijui na kijiko kimoja na kikombe kimoja. Si ati ni mapenzi yamekuwa makali, ni shida. Unajua unaweza jidanganya huko na mke ati mnakunywa chai na kikombe kimoja. I love you sweet baby, yani peremende sukari. Boss, kikombe kimoja si kwa sababu ya upendo ati ni mwingi sana. Shetani anakusukuma kwa ukuta,
anakuweka tu mahali, lakini mahali amekuweka hakuna kitu atakufanyia. Maandiko inasema usiogope ambaye anaweza akaua mwili na ana uwezo na roho. Ogopa anayeweza kuangamiza mwili na akaangamiza na roho.
Haleluya. Nikatoka hapo nikapata stofu moja, nikanunua stofu ambayo ilikuwa mpaka utafute maji, ukizima ni paa. Na hiyo stofu ukizima kwa nyumba ujue hapo macho itaanza kutoa machozi. Unasikia inawasha. Utaanza kuimba washa washa. Washa washa. Macho haioni, stofu ni ya paa. Hata ukajaribu kushukisha ile mashine haishuki. Ni picha tu. Hauna otherwise. Hakuna otherwise. Kitu.
Sima ikiiva, mchele ikiiva, unatoa sufuria, unachota maji. Hiyo ni switch off. Ambalo namuita Yesu. Sasa hiyo niko kwa flow tu nakaa. Mtu ambaye niliruhusu anitembelee ni shemeji yangu, dada ndugu yake mke wangu. Peke yake, hakuna mtu mwingine ningeruhusu. Peke yake. Na yeye ndiye alinisaidia na hiyo vyombo, sahani moja, kijiko, taa, ile taa inaitwa koroboi. Ile taa inakuwa kitambaa ndani, unawasha. Ukizima unafanya hivi. Ndiye alinisaidia na akanipa beseni moja. Akapatia shemeji yake. Badala nitoe mahali nimupe, ndiye ananipatia vitu kama hivi. Na nikawa ninapitia ile hali. Na kawa napitia ile hali.
Na kawa napitia ile hali. Yesu akaniambia inawezekana. Nikamwambia hapana, Lazaro amekufa na ako na siku 4. Akaniambia mtumishi wangu, ukiamini mambo inaweza ikageuka. Kama utaamini hautazima stove na maji. Kama utaamini hautawasha karoboi.
Saa hii hata stima ikipotea huwa nawasha simu. Sikuwa na simu. Saa hii ikipotea naweka simu nawasha. Bwana Yesu asifiwe sana. TV nilikuwa naisikia kwa jirani. Tumeambiwa na mtumishi wa Mungu anahubiri. Chapati ilikuwa unasikia kwa majirani. Vijana tukiwa vijana wadogo mnaenda mnapisia kwa marafiki zenu. Ukisikia harufu unaingia. Watu walikuwa na tabia mbaya. Chapati ati inatengenezwa usiku wa manane. Na sisi tulikuwa mang'aa, tunaenda kucheza mpira pale, tunakatalia tu hapo. Tunakaa tu tunakatalia tu. Yule kijana wa ile boma tunamwambia, na wewe mamako acha akatae. Kwetu inakuja. Ikija tusikuone. Inabidi anaenda pale, analilia mamake, anapatiwa kama moja, tunakuja tunakatiwa kipande kimoja kidogo kidogo. Tunaambiwa na tunafurahia sana. Maana hiyo ilikuwa ni alimasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu leo ambaye anasema hali yake inanuka. Hiyo hali si mbaya. Bwana anatengeneza ushuhuda.
Bwana anatengeneza ushuhuda. Bwana anatengeneza ushuhuda.
Siku moja nikiwa kijana mdogo, kuna mboma moja mamangu alikuwa anafanya kazi. Na yule mzee alikuwa na miguu, lakini alikuwa anamtia moyo. Sasa hiyo mimi ni kijana mkubwa, sina, yani niko mdogo, hata nikapewa kibarua ya 100 siwezi maliza. Yule mzee kiwete alikuwa na miguu. Anafanya, mamangu anafanya kazi ya nyumbani. Akamwambia mama, huyu kijana yako hajawekelewa mawe kwa mgongo.
Anaenda vile miaka inaenda, anaendelea kukua, anakuwa. Siku moja atakusaidia. Na hiyo ndoto mpaka leo imetimia. Na sasa nikatumia mamangu pesa, nikaenda nikanunua unga, nikamwambia shika, hakuna jiwe ilikuwa kwa mgongo yangu. Naongea na wewe leo, hiyo hali haitakumaliza. Umetafuta kazi, milango imefungika, hiyo hali haitakumaliza.
Simama na miguu yako twende katika maombi.